Hakuwa mwenye kuulizwa, yani yeye Mtume ni mjuzi wa kiyama kuliko muulizaji. Muulizwaji hana ujuzi wa kujua kiyama ni lini, labda muulizaji. Wewe unatoka kwa Mungu huko, pengine habari zote za kiyama unazo. Kama hujui ni lini, nieleze dalili zake. Mtume akamwambia dalili nazijua, antalida al-amatu rabbataha, ni mama kumzaa mlezi wake. Kwa maana ya kwamba ukiona mwanamke leo mtoto aliyemzaa yule mtoto anakuwa kama ndiyo mama na mama anakuwa kama mtoto, ni dalili za kiyama. Na hizo mnaziona leo, kwa sababu mtoto wa kike yeye ndo anamwamrisha mamake. Sasa basi, mama, mimi natoka, nifulie zile nguo zangu pale, alafu nitandikie kitanda changu, alafu nipikie. Leo nataka chips na chicken, usisahau mama. Haya, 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 imebadilika sasa. Kisha anatoa amri akisikilizwa, akiambia mama, leo hakuna ruksa kwenda pahala fulani, hakuna ruksa. Akisema mama, leo utakwenda, kuna harusi ya shoga yangu, lazima uende, tena uvae mini, mama atavaa. Mama anaweza akafanywa kama kinyago na watoto wake, na yeye anakubali tu. Imefika wakati ile antalida al-amatu rabbataha, ni mwanamke kumzaa mlezi wake, yani mama yake.